Mathayo mlango wa 21. Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, walituma wanafunzi wake wawili, akawaambia, "Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, mtakuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara. Jambo hili lilifanyika ili yale yaliyosemwa na nabii yatimie. Waambieni mji wa Sioni, tazama, mfalme wako anakujia, ni mpole na amepanda punda, mwana-punda, mtoto wa punda. Hivyo wale wanafunzi walienda wakafanya kama Yesu alivyoagiza. Wakamleta yule punda na mtoto wake, wakatandika nguo zao juu yao, na Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu ukatandaza nguo zao barabarani, na wengine wakakata matawi ya mti wakayatandaza barabarani. Makundi ya watu waliomtangulia na yale waliomfuata wakapaza sauti, "Hosana, mwana wa Daudi! Abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, Mungu juu mbinguni." Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, mji wote ukajaa ghasia. Watu wakawa wanauliza, "Huyu ni nani?" Watu katika ule umati wakasema, "Huyu ni Nabii Yesu kutoka Nazareti katika mkoa wa Galilaya." Basi Yesu akaingia hekaluni, akawafunza, akawafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu ndani ya hekalu. Akazipindua meza na wale waliokuwa wanavunja fedha na viti vya wale waliokuwa wanauza njiwa. Akawaambia, "Imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi." Vipofu na vilema walimwendea huko hekaluni, naye Yesu akawaponya. Basi makuhani wakuu na walimu wa sheria walipoyaona maajabu aliyoyafanya Yesu, na pia watoto waliokuwa wanapaza sauti zao hekaluni wakisema, "Sifa kwa mwana wa Daudi," wakakasirika. Hivyo wakamwambia, "Je, husikii wanachosema?" Yesu akawajibu, "Naam, nasikia. Je, hamjasoma maandiko haya matakatifu, kwa vinywa vya watoto wadogo na wanyonyao unajipatia sifa kamilifu?" Basi akawaacha, akatoka nje ya mji na kwenda Bethania, akalala huko. Yesu alipokuwa anarudi mjini asubuhi na mapema, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea. Lakini aliukuta hauna chochote ila majani matupu. Basi akauambia, "Usizae tena matunda milele." Papo na hapo mti ukanyauka. Wanafunzi walipouona, walishangaa wakisema, "Kwa nini mtini huu umenyauka ghafla?" Yesu akawajibu, "Kweli nawaambieni, kama mkiwa na imani bila ya kuwa na shaka, mnaweza tu sio tu kufanya hivyo, bali hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukajitose baharini, utafanyika hivyo. Na mkiwa na imani, chochote mtakachoomba katika sala mtapata. Yesu aliingia hekaluni akawa anafundisha. Alipokuwa akifundisha, makuhani wakuu na wazee wa watu wakamuuliza, "Unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Naye nani amekupa mamlaka haya?" Yesu akawajibu, "Na mimi nitawaulizeni swali moja, mkinijibu, basi nami nitawaambieni nafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Je, mamlaka ya Yohana wa Kubatiza yalitoka kwa nani? Je, yalitoka mbinguni ama kwa watu?" Lakini wakajadiliana wao kwa wao hivi, "Tukisema yalitoka mbinguni, atatuuliza basi mbona hamkumsadiki? Na tukisema yalitoka kwa watu, tunaogopa umati wa watu, maana wote wanakubali kwamba Yohana ni nabii." Basi wakamjibu, "Hatujui." Naye Yesu akawaambia, Nami pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Ninyi mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwambia yule wa kwanza, "Mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu." Yule kijana akamwambia, "Sitaki." Lakini baadaye akabadili nia akaenda kufanya kazi. Yule baba akamwambia mtoto wake wa pili vivyo hivyo, naye akamjibu, "Naam baba," lakini hakuenda kazini. Je, ni nani kati ya hawa wawili aliyetimiza matakwa ya babake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza. Basi Yesu akawaambia, lakini nawaambieni, watoza ushuru na washerati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. Maana Yohana alikuja kwenu akawaonyesha njia njema ya kuishi, nanyi hamkumwamini. Lakini watoza ushuru na washerati walimwamini. Hata baada ya kuona hayo yote, ninyi hamkubali mioyoni mwenu na hamkusadiki. Yesu akasema, sikilizeni mfano mwingine. Mtu mmoja mwenye nyumba alilima shamba la mizabibu, akalizungushia ukuta, akachimba kisima na kusindikia divai, akajenga humo mnara pia. Kisha alikodisha kwa mkulima, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Wakati wa mavuno ulipofika, aliwatuma watumishi wake na wale wakulima, ili wakachukue sehemu ya mavuno yake. Wale wakulima wakawakamata hao watumishi, mmoja wakampiga, mwingine wakamuua, na mwingine wakampiga mawe. Huyo mtu akatuma tena watumishi wengine, wengi kuliko safari ya kwanza. Wale wakulima wakawatendea namna ile ile. Mwishowe akamtuma mwanawe, huku akifikiri watamheshimu mwanangu. Lakini wale wakulima walipoona wanawe wanasemezana wao kwa wao, huyu ndiye mrithi, na tumuue ili tuchukue urithi wake. Basi wakamkamata, wakamtoa nje ya ile shamba ya mizabibu, wakamuua. Sasa huyu mwenye shamba la mizabibu alipokuja, atawafanyaje hawa wakulima? Wao wakamjibu, atawaangamiza vibaya hao waovu, na lile shamba atawapa wakulima wengine ambao watampa sehemu ya mavuno wakati wa mavuno. Hapo Yesu akawaambia, je, hamkusoma jambo hili katika maandiko matakatifu? Jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Bwana ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni jambo la ajabu sana kwetu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa watu wa mataifa mengine wenye kutoa matunda yake. Atakaye anguka juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, na litamwangukia mtu yeyote litamponda. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia hivyo mifano yao, walitambua kwamba alikuwa anawasema wao. Kwa hiyo wakawa wanatafuta njia ya kumtia nguvuni, lakini waliwaogopa watu kwa sababu hao walitambua yeye kuwa nabii.